Sasa bibi, yote inatoka wapi hayo? Hela si umeshapata?
Sawa, wewe wahi kazini, lakini Mwinyi leo lazima auze genge.
Sawa mama, haina shida hiyo.
Mkeo ana roho mbaya sana. Heri ungemwacha tu, wala hata hakufai.
Sasa Mama Ash, kama anifai nani ananifaa?
Asante sana Aisha kwa kujali. Nimesema nipite hapa kabla sijaenda kazini kusalimia.
Asante sana Di, nimefurahi mno. Ila kuwa makini na wadada.
Leo naomba mniachie jiko.
Jiko linakuwa kona vile vile pia utanisaidia kuosha na hivi vyombo.
Unajua mimi ni mtoto wa Uswazi. Nimekulia Uswahilini. Mazingira kama haya huwa yananipa amani sana kiukweli.
Ni mazingira mazuri. Kikubwa tu upate amani ya moyo.
Kabisa. Unajua kuna watu wanaishi mazingira mazuri lakini hawana peace of mind.
Ni kweli. Lakini tu ni vile wewe mwenyewe ambavyo unataka uishi. Unatabasamu nini?
Nikiwa na wewe huwa napata furaha sana. Na nimejikuta napoelekea nisipokuona nitakosa amani na furaha.
Unajua si binadamu tunaelekeza amani zetu za moyo kwa watu au kupata furaha kwa watu wengine.
Aya, tumalize udambu udambu basi tuondoke.
Wewe mbona unalia? Kulikoni? Usitaki kuniambia kwamba mpango wetu haukwenda vizuri.
Dada, nimeenda yani kwa uzuri kabisa. Nimekutana na Di tena akamshika mkono mwanamke. Wanapanda kwenye bajaji.
Aisha mdogo wangu, usitaki kunichekesha. Kwa hiyo unataka kuniambia kama Di kamshika yule mwanamke mkono ni mwanamke wake?
Dada, Di ni msiri sana. Usimwekee na kumlia yamini. Yaani moyo wangu unaniambia yule ni mwanamke wake au anataka kuanza mahusiano.
Unampenda Di kwa dhati? Sasa nisikilize nikwambie. Kama unampenda Di kwa dhati, ndio hapo sasa kwa kupambania penzi lako. Pigania penzi lako. Muonyeshe wazi Di kabisa kwamba mimi ndo mwanamke sahihi kwake kuliko mwanamke mwingine yoyote yule.
Dada, nitaweza kweli? Nakosa matumaini ya kumpata Di.
Utampata tu. Di ni wako, niamini mimi.
Asante Di kwa kampani yako. Japo next time itabidi uje nyumbani.
Usijali Lola, pale ni nyumbani pia, nakuja muda wote tu.
Basi sawa, usijali. Wewe nenda kapumzike ili mimi niende niendelee na kazi nyingine.
Sawa, tutawasiliana baadaye basi.
Sawa.
Na ule ndapi tena? Eh? Basi ni makusudi jamani.
Dada, unataka nikae na yule kisebengo? Sijapata kuyaona haya. Mbona mwanamke ana visa sana yule?
Sasa ndo nini hivi? Hmm? Unajua anavyofanya makusudi, mimi ndo nitamletea ujeuri.
Kwa hiyo dada yangu muoneshe kwamba wewe kuwa ni mshari, maana asikuletee pigo za ukeweza kabisa.
Sasa mimi mke mwenzake mpaka aniletea ushari.
Anakumudu sana ndo maana mimi ningempiga yule, ningempiga, huwezi amini.
Sitaki kesi ndogo ndogo. Leo yeye ndo atakayekula kichakula. Mimi naye tutajua tutafanyaje.
Safi sana na hii saizi yake, maana kazidi sana. Acha kujipa mawazo na wewe. Leo fanya hivyo hivyo, kesho arudi tena. Maana najua akifanya visa sio atarudisha wewe katika nyumba.
Di, samahani kwa kuja bila kukwambia. Kuna jambo nataka kukwambia. Please, naomba uniamini. Haki ya Mungu vile.
Aisha, ni usiku saizi, please nenda kapumzike.
Lakini jambo langu sijakwambia. Please, naomba unisikilize basi.
Aya, sawa, nakusikiliza. Niambie, unataka kuniambia nini?
Di, mimi nakupenda. Na mimi ndo mwanamke ambaye nakupenda. Nipo serious. Haki ya Mungu vile Di. Nakupenda, tafadhali.
Sawa, nimekuelewa. Nenda kapumzike basi. Mimi nimekusikia na nimekuelewa vizuri tu Aisha. Aisha, si unanipenda? Nenda basi kapumzike, mimi nimekuelewa. Kesho nao ni siku pia.
Mbona hiki chakula kinagaiwa kwa mafungu? Kwani mambo yamebadilika humu ndani ama?
Tulia mama.
Kelele wewe. Kwani wewe ndio mwenye nyumba? Sasa ndio nini jamani? Yaani mimi ndio kunifanyia hivyo? Ibu, umemwona mke wako? Na hata usemi kitu. Ndio maana unampa jeuri huyu mwanamke.
Sasa aseme nini? Na wakati chakula wewe mwenyewe ndio muunguza. Hebu ongea na mzazi mwenzako. Mimi sitaki vitimbwi hapa kwangu kabisa. Narudia, ongea na mzazi mwenzako. Sitaki drama na matambo anaoniletea ndani ya nyumba yangu. Nadhani leo utakuwa umejifunza. Hivyo vituko na matambo yako unaoniletea ndani ya nyumba havinisaidii chochote. Na leo ndo utakaa hivyo hivyo. Next time rudia tena. Na leo utakaa hivyo hivyo. Kula mdogo wangu.
Di, unajua sitapata usingizi usiponipa jibu lako. Nionee huruma basi tafadhali.
Aisha, unajua nini? Kwanza umelewa. Alafu isitoshe saizi ni usiku. Embu wewe kurudi nyumbani kabla kiza kijatanda.
Hapana Di, mimi sijalewa. Nimekuja tu kueleza hisia zangu kwako. Nielewe basi tafadhali.
Lakini saizi sio muda sahihi wa kuliongelea hili. Alafu unajua mimi niko nyumbani hapa. Hujisikii vibaya?
Basi sawa. Fanya hivi. Nijue tu basi kama umenikubalia au la.
Sawa, nimekuelewa nini unamaanisha. Ila kesho mapema nitakupa jibu lako.
Kweli? Basi nikumbatie kama utajali.
Shikamoo mjomba. Mjomba, sina kusalimia au kuna shida?
Di, kiukweli sifurahishi wewe kwenda kufanya kazi kule. Na sifurahishi wewe kuwa karibu na yule ndugu yako.
Unamaanisha nani? Lola? Au hivi mjomba? Kwani hujui nini nafanya sasa hivi? Mbona kama unanigeuka?
Sikugeuki Di. Baba yako ana triki nyingi sana. Huenda ukawa ni mpango wa kutaka kukumaliza.
Hakuna kitu kama hicho mjomba. Lola ametokea tu kunikubali mwenyewe.
Sidhani kama ameagizwa na mzee.
Usijiamini sana Di. Yaani kiukweli hata leo natamani uache kazi na tumwachie Mungu hili swala.
No uncle, never. Ni lazima nipambane na Ibra ili kuitetea haki ya mama yangu.
Unajitafutia kifo Di. Achana na mpango mara moja.
Na kuheshimu uncle, acha nipambane na hii vita. Kama utanisapoti sawa, kama hautoweza kaa pembeni. Lakini damu ya mamangu haiwezi kwenda bure. Lazima niipambanie.
Mzima mama?
Mzima. Naomba tuongee.
Karibu.
Asante. Najua kama ule ni mama yako, lakini kiukweli nimechoka na mambo yake na vituko anavyonifanyia humu ndani.
Yaani hazoeleki kabisa. Wewe unatakiwa utumie nguvu.
Lakini wa kumuondoa humu ndani ni baba yako pamoja na wewe, kwa sababu unaona mna ukaribu. Nisaidie basi.
Nisikudanganye. Mimi binafsi siwezi. Maana tuongee na mwenyewe unaona.
Ila mama yako ni kiboko jamani. Kwa sasa unanisaidiaje?
Vumilia hadi atakapoondoka mwenyewe.
Hapana, kwa kweli siwezi. Kwa vituko hivi siwezi kabisa. Na anaweza kukaa ndani ya muda gani?
Mara ya mwisho kwa mama mdogo alikaa miezi 6 kama sikosei. Yeah.
Unasema nini wewe? Miezi 6?
Yaani wewe hadi amua kuondoka mahali mwenyewe. Wewe jiandae kisaikolojia.